Nafaa kuwa mama yako?
Ndiyo.
Ukaenda.
Laana, laana ya mama.
Konki. Vipi mjukuu wangu? Unafanya nini? Unachora? Yaani nilijua tu mtoto wa Shifa asijue kuchora, maana mamake alikuwa na akili balaa. Sembuse mjukuu wangu kosa kuwa na akili. Yaani mjukuu wangu unakuelewaga kwenye sekta hizo tu. Yaani hata sijali. Kama uelewi huko uniambie nikusaidie hivyo. Mjukuu wangu sawa eh? Au hujanielewa? Sasa mbona babu unanijali tu, unaniangalia tu, unanitolea tolea macho. Yaani wewe una visa kama baba yako. Yaani baba yako alikuwa hivi hivi. Ah, wewe mtoto. Haki ya Mungu. Yaani mtoto mimi nikaa hapa wewe ninapokupenda. Hamna mtoto ninayekupenda kama wewe. Nilikuwa sikuja kujua kama wewe ni mjukuu wangu halali kabisa. Sasa leo nimeshajua kama wewe ni mjukuu wangu halali. Ai, yaani umefanana paka vidole jamani. Jamani yake Mungu binadamu wawili wawili. Jamani kweli.
We mchawi, acha shobo. Hujui mimi nipo shule?
Vya kulisi vimezidi. Yaani unalisi mpaka ubabe wa baba yako. Haki ya Mungu. Yaani wewe Konki kunijibu hivyo mimi kweli? Mimi nikiwa bibi yako, mzaa baba yako. Ama kweli damu siku zote haipoteagi. Kumbuka mimi ni bibi yako. Usio unaniongelea maneno makali kama hivyo.
Ulichomfanya bibi nakijua. Acha shobo na mimi.
Husna.
Abe.
Mimi naamini kuna kitu hakiko sawa eh? Kwa sababu dalili ya mvua alisema ni mawingu. Ni mara chache unakuja kunitembelea, unakuja na furaha, tabasamu, halafu narudi na huzuni. Ina maana kuna nini kilichojificha hapa katikati? Ina maana labda unakuta kuna nini kilichoko ndani ya nyumba au kilichoko nje ya nyumba? Hebu niambie.
Humu ndani Dola ni mfanyakazi au shangazi? Maana naona shangazi anafanya kazi nyingi kuliko Dola. Kwa sababu naweza nikaa na shida na chumvi. Alafu siwezi kumuomba shangazi. Shangazi ni mtu mzima ambaye amenizidi. Wakati huo Dola yupo ambaye analingana na umri wangu. Ndio maana nikaa najiuliza, humu ndani Dola ni mfanyakazi au shangazi?
Kipindi nakukaribisha humu ndani, nilikuomba ujaribu kudili na mambo yako. Kwa sababu huyo Dola sasa hivi anajifanya mtu mkubwa, anajifanya amekua. Unajua ukubwa wa ziwa huwaga unavuruga hata ubongo. Unaweza kukuta una maziwa makubwa lakini ukajikuta una akili ya kitoto au kawa na umri mdogo. Kwa hiyo pale alipo nahisi maziwa yanamchanganya. Kwa hiyo then nitaiweka sawa, ila sipendi kuona ukiwa na huzuni, ukiwa huna furaha.
Basi sawa, kama utalishughulikia ni vizuri.
We kukaa unabadilika badilika mara rangi nyekundu, nyeusi, ya bluu, njano katika sura yako. Mimi hili jambo halijanikaa sawa. Jaribu kuwa na sura ambayo najua, sura nyeupe, mtoto malaika. Ya, unanichanganya. Sasa unanichanganya huku na marukasi yako kichwani. Chana.
Kwa sababu ushaniweka wazi, nitakuwa tu sawa.
Okay, sawa.
Wifi, wifi, wifi.
Mayosa umeanza tena.
Ah, yani ifi yangu sikufichi. Kila ninavyokaa nasema nikae labda nivumilie ili neno nikae, nikasema hata haiwezekani. Hebu ngoja nikuulize ifi yangu. Hivi kichombo umekitoa wapi? Maana nakiangalia mara mbili mbili, mara tatu tatu. Hivi almasi umeitolea sehemu gani ifi yangu wewe? Na ifi yangu naye nakuelewaga sekta kama hizo. Yaani kila ninapokaa nasema labda hapa ifi yangu labda nilivumilia ili neno, maana kila nilivumilia ili neno nasema wezi nitania friji langu mwenzio bovu. Nikasema ngoja nije kuuliza. Ah, ifi yangu niambie hiki kinu umekitoa wapi? Maana hiki kinu balaa.
Kwa hiyo kibaya au kizuri?
Ah, ifi yangu tena niseme kibaya inahusiana vipi? Mchokozi haingii kwenye mziki huu. Hebu angalia mchokozi na hiki kinu kilichokuja. Kwanza ifi yangu nataka nikuulize. Hiki kinu hiki kinakuja kwa Kapipi moja kwa moja au kinaingia na kutoka?
Ndio kishafika.
Ai.
Sema lingine.
Ah, ifi yangu mimi tena la kusema sina. Kwa hapo tu ifi yangu la kusema hata sina. Nitie zipu mie. Nimemaliza. Lakini kwa hapo ifi yangu. Hivi. Ondoke mimi uchelewe kunichanjia.
Hebu njoo, njoo wifi, njoo kwanza, njoo. Njoo.
Ah, nini tena? Maana uchelewaji wewe.
Hebu kaa. Kaa hapa. Chombo umekiona ni kizuri na kinapendezesha nyumba. Na nyumba inang'ara. Lakini kitu kimoja tu kwenye dini. Kasimamia msimamo wake ule ule wa dini. Hataki kubadilisha dini. Mimi nafanyaje wifi yangu? Siachi kukuomba ushauri. Maana wewe ni wifi yangu, ni dada wa mume wangu. Je, tunafanyaje huyu binti akubali kuingia dini ya mtoto wetu? Mtoto ni Ansari Sunni. Sasa mimi nifanyeje? Kapipi hatujamlea sisi. Kapipi kazaliwa kwenye Uislamu, mimi mama yake Muislamu, baba yake Muislamu. Lakini sasa kaenda kulelewa na dini ya Kikristo. Kumtoa kule kumleta kwenye Uislamu, sijui kama Kapipi atakubali. Lakini binti kang'ang'ania dini yake. Tufanyeje wifi yangu?
Ifi yangu, kwa hilo hata usijali. Hakuna mkate uliokuwa mgumu mbele ya chai. Yaani wewe kama hujaoga, chukua maji yako nenda kaoge. Chukua losheni yako paka. Kama au mafuta paka, uwanja upake. Wala usiwe na wasiwasi. Tutakaa naye chini Kapipi, tutazungumza naye hili swala na imani hatatuelewa. Sisi ndo wazazi wake, lazima atatuelewa tu. Kwa ifi yangu usiwe na hofu kuhusu hilo.
Haya wifi yangu, mimi nakutegemea.
Hivi hivi nilikuwa ninajiuliza huyu mtoto heshima hizi kazitolea wapi? Maana karine tuliokuwa nayo sasa hivi hakuna mtoto aliyokuwa na heshima wala kuwa na adabu. Hivi huyu mtoto Kapipi katafutiwa au kamtafuta mwenyewe au umetafuta ifi yangu?
Yule mtoto amezaliwa kwenye mifupa ya watu. Na ni mtoto ambaye kalelewa, kazaliwa na akalelewa. Ndio maana yule mtoto ana adabu. Umenielewa eh?
Nimekuelewa ifi yangu.
Yaani yule kazaliwa bwana, sio mchezo. Karne hii kama ulivyosema hakuna mtoto mwenye adabu kama yule. Lakini yule mtoto sijampatia mfano wake. Tuombe Mwenyezi Mungu, sababu hata yule mwingine pia tulikuwa tunaongea hivyo hivyo, lakini alivyokuja kubadilika mimi sikutegemea.
Ah, wewe wifi usimuongelele Israeli mtoa roho yule. Wewe yule mtoto afai, mtoto nyoka yule.
Haya.
Simsahau katika maisha yangu. Mambo alionifanyia yule simsahau. Ifi yangu naomba ile swala tusilizungumzie kabisa kuhusu yule, tuinuane.
Haya, sawa.
Naye kweli uliolizungumza ifi yangu. Maana mtoto ana heshima, mtoto mnyenyekevu, mtoto ai jamani, karne hii yote utatafuta hamna mtoto mwenye heshima kama huyu. Mtoto anajistiri muda wote.
Ndugu yangu,
Niambie.
yaani ulichonishauri Nikakaa ndani namfikiria Kapipi. Mawazo yangu yote nikapeleka kwa Kapipi. Nimekaa mtego wa panya. Namsubiri Kapipi akitokea tu anione. Nashangaa hapo anatoka na nini na lichepuko lingine ndani.
We, usiniambie.
Maana hicho nakiita kisosadu kwa sababu hakina hata nyama.
Ikawaje?
Ikaje tena? Wakaanza kupigana mabusu. Niliwaangalia.
Kwa hiyo roho kuuma.
Iache tena kuniuma wakati mwenyewe namwaza huyo huyo.
Tunafanyeje?
Ndio nipo ushauri.
Kwani bado yupo pale pale nyumbani?
Yupo.
Na mimi nataka nikione kwa kidada maana
Kikiona shoga yangu utacheka.
Maana sio kwa wembamba wolosema.
Kazidi.
Wembamba yenyewe kama fito au nini ana nyama nyama.
Nyama zitoe wapi? Yaani sijui kama njitia kiberiti tuseme.
Baadaye mimi nitakuja kwenu kutembelea, nje kumuona tu dada. Alafu pale bondeni pale na mganga wangu tutaenda. Au unaonaje?
Shoga yangu, hiyo njama nzuri kweli.
Umezidi sasa. Mara ya kwanza nilikwambia mimi mkubalie, mkubalie, oh, mimi bado mdogo, oh, sijui nini. Haya sasa kimekupata. Sasa hivi umeanza kumpenda, yeye anampenda mtu mwingine.
Basi nipe ushauri shoga yangu.
Ushauri wangu hapa sisi hapa twende kwa mganga tu pale. Asimpende yule kinjiti. Akiendelea tu kumpenda pale, ndoa ndugu yangu unaondoka pale jua linawaka. Hana roho mbaya kweli.
Sijajua.
Tumchokonoe chokonoe tujue vizuri.
Mimi nakuamini shoga yangu.
Kwani taarifa za mchokozi anazo kweli yule?
Sijajua.
Tumwambie akipata kugombana tu tunakimbilia kwa mganga.
Haya.
Aya, baadaye.
Baadaye shoga.
Na huyu naye nitampeleka hadi pale kwa mganga. Nikifika tu na tukifika pale tunaongea vizuri. Saa ya kuondoka najifanya nimesahau simu. Sio kweli eti aolewe yeye mimi nibaki. Ah, we asinitanie kabisa, sitaki kabisa. Yaani labda nitafanya juu chini. Ninunue hata we mganga nikubalie mie.
Abe.
Jamani, unafanya nini tena huko jikoni?
Nilikuwa nawasaidia saidia kuosha vyombo.
Si nilikwambia usiingie jikoni mwanangu. Shangazi na Dora wako wapi?
Wapo ila tu nawasaidia leo na wenyewe wapumzike mama.
Mama, uwasaidie nini mama na wakati wanafanya kazi watu wawili wote? Wanafanya nini mpaka wewe uingie jikoni?
Amna mama, nimeamua tu niwasaidie kwa sababu mwenyewe ni mtoto wa kike.
Haya, kama umeamua mwenyewe lakini. Sio kwamba silali nakula.
Mama.
Hey, mwanangu. Vipi?
Safi. Ambie.
Na kusema.
Naona naangalia TV giza, TV bubu, umeshindwa kuwasha?
Hayo uliokuwa nayo kichwani hata ya kuwasha video sina.
Nini tena? Nini shida?
Huyu mtoto mimi Husna ananichanganya.
Husna.
Ananichanganya mzee.
Kafanyaje?
Kasema mama nimempenda Kapipi lakini kuhusu dini yangu sisi kwenu ni watu wenye msimamo kwao. Hasa mtu namna hiyo utamuoaje?
Mama, Hilo jambo sio la wewe kuwaza, kwa sababu mimi Husna ni wangu. Halafu vile vile, kwani kuoa ni dhambi?
Hata sio dhambi mwanangu.
Sasa kuikamilisha torati ya Mungu kwamba mwanamke lazima aolewe akaijaze dunia, Husna kuolewa ni kosa?
Ni kosa kutokana na dini yake.
Kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kukielewa na kukitafakari, mimi nimempenda Husna, sijaipenda dini yake. Jamani, huwezi kupenda dini. Dini ni maamuzi ambayo yameamuliwa na watu. Lakini unaposema kwamba sijui ni Husna niache kwa sababu ya dini, jamani. Kwa hiyo nikampende na shehe au?
Mimi sikuongea hivyo. Nimeongea kwamba je, tufanyeje? Aweze kukubali arudi kwako.
Mimi kama mimi nilishalimaliza hilo jambo. Nikwambie tu kweli. Na Husna ashakubali.
Amekubali?
Ai,
Asi ni shukrani kama kakubali.
kwamba atakuwa wa kwangu na mimi nitakuwa wa kwake.
Basi
Kuhusu swala la msikitini, mimi mbona ni Muislamu, lakini nimekulia kwenye mazingira ya wapi?
kwa Wakristo.
Sijajua sifuri au moja. Nimkataze mtu ambaye ananijulisha sifuri au moja? Nitamkataza kwamba usiende kusali. Mungu si mmoja.
Ndio.
Sasa unaponiambia kwamba Husna anapotea au anapotoshwa au anapoteza dini ya Kiislamu, unamaanisha nini sasa?
Sio mimi, ni yeye mwenyewe ndio anasema mama sitaweza. Mimi nitatengwa na jamii. Ndio nikamwambia mwanangu huwezi kutengwa. Mbona mwanangu nimemzaa kwenye Uislamu?
Mama, Husna ni wangu na hivi karibuni anakaribia kuwa mke wangu na ashakubali. Mama, hii michongo tu, yani nimeongea ongea, nimepiga piga piga mistari ya kweli na kakubali.
We mwanangu.
Ai.
Kweli?
Kweli. Na hapa mimi ndo nimechelewa sasa.
Basi mimi nashukuru.
Hapa tufanye masuala ya rukazi, marukazi, ndoa ipite. Wache wanaosema waseme, na yeye mwenyewe kama baba, ila nina wasiwasi mama.
Asante mwanangu. Kwa nini tena? Wasiwasi wa nini?
Siku akijua kama nilikuwa nina ndoa yangu itakuwaje?
Kwani hujamwambia ukweli?
Nilimwambia lakini sio kivile.
Nisikilize mwanangu. Binadamu atakunyima ugali lakini maneno hakunyimi. Sasa mimi ninachokiona, nafuu mueleze ukweli kuliko aje asikie na watu. Itakuwa sio vizuri. Na imani atakuelewa tu mwanangu.
Pagumu lakini.
Hakuna mzee. Kama hili kubwa umeweza kumueleza na akakuelewa, hata hili dogo halitashindikana.
Basi mama, nitafanya hivyo.
Sawa. Haya mwanangu.
Bibi, vipi kuhusu ile ndoa mimi na Kapipi?
Ndoa? Ndoa gani?
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri.
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili, Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.